Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Hatta idha ra'aw ma yu'aduna fasayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Tunamalizia sura yetu hii ya 72, Suratul Jinni. Tunaondokea leo kwenye aya yake ya 24. Hata idha ra'aw ma yu'adun, mpaka watakapoyaona yale walioahidiwa binadamu na majini. Fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada, hapo watakapoyaona walioahidiwa ndipo watakapojua nani mwenye ulinzi mdogo na mwenye wafuasi wachache. Qul in adri aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada, sema ewe Mtume, mimi sijui kwamba hili mnaloahidiwa lipo karibu au Mola wangu kalijalia lina muda mrefu huko mbele, yani suala la kiyama. Watu wanahimiza, mbona hakiji? Kimekwama wapi? Kimezuiwa na nini? Sasa masuala haya hata Mtume hajui kujibu. Kaambiwa tuwaambie sijui kama suala hilo lipo karibu au Mola wangu amelipa muda mrefu baadaye huko mbele. Alimul ghaibi wa shahada. Alimul ghaibi, Allah ndiye anayejua siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, siri yake hamdhihirishi yoyote. Hakuna katika viumbe anayejua ghaibu. Ghaibu ni ilmu yake mwenyewe Allah. Illa man irtada min rasulin, isipokuwa mwenyewe Allah humdokezea mambo ya ghaibu yule aliyeridhika naye katika mitume anaowatuma. Huwapa mitume wake mambo mengine ya ghaibu, wakayatamka kabla hayajatokea na yakatokea kama walivyoyatamka. Lakini si kwamba wanajua ghaibu, huwa wanajulishwa jambo fulani, wakaambiwa wafikishe ujumbe wake kabla halijatokea, halafu linatokea kama walivyolitabiri. Lakini yule mjuzi wa ghaibu ndiye anayewajulisha hiyo ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah hamdhihirishi ghaibu yake yoyote. Illa man irtada min rasulin, isipokuwa humdhihirishia yule aliyemridhia katika mitume.
Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, na huyo aliyeridhiwa na Allah anapopewa amana tunu kama hizo huwekewa ulinzi mkali, Allah huwa anamlinda. Fa innahu, hakika yake Allah, yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi, humwekea mtume wake aliyempa ghaibu mbele yake na nyuma yake rasada, ulinzi. Liyalama, ili watu wajue, au yeye aliyepewa ulinzi, aliyepewa ghaibu ajue. Liyalama, atambulishe Allah subhanahu wa ta'ala, yani watu watajua. An qad ablaghu risalati rabbihim, kwamba wale waliopewa ghaibu wamefikisha ujumbe wa Mola wao. Yani kama matukio ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayatabiri wakati hayajatokea, baada ya muda mrefu, miaka mingi mbele, yanatokea. Kwa hiyo wale walioambiwa hii kwao inakuwa ni yakini kwamba huyu mtume kweli alisema hili jambo litakuwa na limekuwa. Kwa hiyo liyalama, ili ajulishe Allah kwa yale anayowapa mitume wake, ajulishe kuwajulisha watu wengine, an kwamba qad ablaghu risalati rabbihim, hawa wajumbe au mitume walichokisema walifikisha ujumbe kutoka kwa Mola wao. Wa ahata bima ladaihim, Allah mwenye kujua ghaibu anapomdokeza mja wake hiyo ghaibu kidogo, huwa anawazunguka waliopewa ghaibu, bima ladaihim, mazingira walio mbele yao. Wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah anajua vitu vyote ulimwenguni idadi yake. Anajua binadamu kaumba wangapi, wangapi washakuja, wangapi hawajaja, wangapi watakuwa waheri, wangapi washari, wanyama ng'ombe wako wangapi, sisimizi wako wangapi. Kila kitu Allah kakiweka kwa idadi, anavijua kwa hisabu. Inshallah leo tutamalizia sura yetu kwa aya hizo chache zilizobaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hata idha raau ma yuadun, nyuma yake huko tulipita illa balagha min Allahi wa risalati, kazi yake mtume. Qul, sema uambie watu, inni lan yujirani min Allahi ahadun, hakuna yoyote katika ulimwengu huu atakayenilinda nisifikwe na atakalonihukumia Mola wangu. Wala ajida, wala mimi sitopata, min dunihi multahada, nikimwacha Allah sipati mwingine yoyote wa kukimbilia atakayekuwa na uwezo kama wa Allah akanikinga na shari za Allah, sipati kimbilio ila isipokuwa kimbilio langu, usalama wangu, balaghan min Allahi, ni kutekeleza nilichoagizwa, ni kufikisha ujumbe uliotoka kwa Allah, ni ufikishe kwa watu. Ndio jukumu pekee nililopewa. Salama yangu iko kufanya hiyo kazi ambayo nyinyi mnanizuia nisiifanye, nyinyi inawachukiza mimi nikiifanya. Sasa mimi nitagombana na nyinyi kwa sababu kugombana na nyinyi kutafuta salama ya Mola wangu ndo njia pekee ya amani kwangu. Nisipofikisha nitakuwa nimetengeneza shari kubwa zaidi kuliko hii ya kwenu. Bora nistahamili ya kwenu, lakini huko niwe salama. Pakukimbilia mimi nikabaki salama, balagha min Allahi wa risalati, ni kuyafikisha yale niliyoagizwa kutoka kwa Allah na kuusalimisha ujumbe wake kwa viumbe wake. Hiyo ndo jukumu la kunisalimisha. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemwasi Allah na mtume wake, Fa inna lahu nara jahannam. Huyu mtume anayoyafikisha katumwa. Ukimuasi huyu mtume unamuasi huyo aliyemtuma huyu. Kwa hiyo kujitaja Allah na mtume wake ni kwamba huyu aliyopo mbele yenu anayoyafanya anamwakilisha Mola wake ambaye na nyinyi ndo Mola wenu. Sasa kati yenu yoyote anayeasi maagizo ya Allah kama yalivyofikishwa na mtume wake, huyo anaenda motoni. Waman yasi llaha, yoyote anayemwasi Allah wa rasulahu, akamuasi na huyu mjumbe wake. Nyinyi mnamuona binadamu mwenzenu, mtu kama nyinyi, lakini ukimuasi huyu wewe huna salama. Fa inna lahu nara jahannam, anayemuasi Allah na mtume wake huyo anao moto wa jahannam, khalidina fiha abada, watu kama hao watakaa milele motoni. Ndo leo tunaingia hapo, hata idha ra'u ma yu'adun, wataendelea kuwa wabishi hivi hivi, watapinga wanayoambiwa hivi hivi mpaka wayaone yale walioahidiwa. Sasa wanaambiwa jitayarisheni, hapa mnaondoka. Wanajua kuwa wanakufa kila siku. Kufa sio mwisho wa safari, mtafufuliwa. Hili wanalikataa, wanasema mtu akishaoza hapatikani tena. Baada ya kufufuliwa kuna hisabu ya yale mliyoyafanya. Wanasema yatakumbukwa mangapi aliyoyafanya mtu, alafu kafa kaoza. Kwa hiyo watabaki kupinga, watabaki kuwa hawaamini mpaka wauone ukweli. Wamesema hakuna kufufuliwa, watakuja kujikuta washafufuliwa. Wamesema haya tunayoyafanya sasa nani anayeyajua? Si atakuwa yamesahaulika. Wanakuja kukumbushwa kwa maandishi, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako cha uliyoyafanya we mwenyewe. Leo ukisoma kitabu hiki utajiassess mwenyewe, we ni nani, umefanya nini na matokeo yako ni yapi? Sasa wanapinga, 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 hawataki kutenda amali, hawataki kutenda, wanagoma. Wataendelea kubaki hivyo kwa sababu hawaamini. Hata idha raau ma yuadun, mpaka watakapoona yale walioahidiwa. Kiama kimekuja, wamefufuliwa kutoka makaburini mwao, wamesimama mbele ya Mola wao kwa ajili ya hisabu. Moto wanauona, pepo wanaiona. Pale ndo watayakinisha kumbe yale tuliokuwa tumeambiwa ni kweli. Lakini wakiamini huko, imani hiyo haitokuwa na maana yoyote. Hata idha ra'u ma yuadun, watakuwa wabishi mpaka wayaone yale walioahidiwa. Ai, maana yake hata idha raa almushrikuna, mpaka siku watakapoona hawa washirikina, ma yuaduna min aladhabi, yale walioahidiwa katika adhabu. Mkimkataa huyu mtume wenu mtaadhibiwa. Wameendelea kumkataa na wakaunda jeshi wakampiga vita, kwamba hawamuamini, wanasema si kweli anayoyasema, mzushi, muongo, mchawi. Watapingana naye mpaka waje wayaone yale walioahidiwa. Fasayalamuna, siku watakayoyaona walioahidiwa, hapo ndipo watakapojua. Fasayalamuna, hapo ndipo watakapojua. Man adhafu nasiran wa aqallu adada, watajua ni nani mwenye ulinzi dhaifu na ni nani mwenye wafuasi wachache. Hii ni kwamba ni jawabu wanajibiwa washirikina wa Maka. Walijiona wako wengi, wako kama dola, wana nguvu, wana majeshi, wana mali. Wakajihisi kwamba hawawezi kusumbuliwa na mtu mmoja, na wakamuhesabu mtu mmoja mwenyewe hana hata watetezi, hana gadi ya nguvu ya kumlinda, huyu tutamwangusha tu. Wamemdharau. Sasa Allah ndo akawaambia wataendelea hivi na misimamo yao. Hoja, dalili zinakuja, wanaambiwa hawaamini, mpaka siku watakapokuja kuona ukweli ndo watajua kumbe huyu tuliokuwa tunapingana naye sio wa kawaida.
Ana wafuasi wengi, ana kinga, yani jeshi lake kubwa. Lakini watakapokuja kujua itakuwa ndo wamechelewa. Fasayalamuna hina idhin, siku watakapokuja kuyaona walioahidiwa, hapo ndo watakapojua man hum adhafu nasiran wa muina, ni nani kati ya Muhammadi na watu wake, na kati yao wenye dola yao yenye nguvu. Watajua siku hiyo man adhafu nasiran, ni nani mwenye ulinzi dhaifu. Nasiran ni hawa walinzi wako wanaokutetea, wanaokulinda, gadi. Wa muinan, na msaidizi kwenye mambo yako. Wakizidiwa au wakitaka kuongeza nguvu, Makureshi walikuwa wanawashawishi na nchi nyingine au majimbo mengine ya Kiarabu, jamani, tuundeni jeshi la ushirika, jeshi la umoja, tupambane na huyu Muhammad. Kama hamkutaka kutupa sisi sapoti, akituangusha sisi na nyinyi hamtosalimika. Huyu jamaa anatambaa, hamjaona huko kwenu kuna watu keshawachukua, keshawadhibiti. Kwa hiyo watu wakaona ni core point hiyo, wanatoa ushirikiano, wameimarisha jeshi la umoja, wakampiga. Sasa siku watakapokuja kuyaona walioahidiwa kwamba nyinyi mmekosea na mtaadhibiwa, ndo watakapokuja kujiona kumbe tulikuwa hatuna jeshi la kutosha, jeshi letu ni dhaifu, hatukuwa na wasaidizi tuliounda nao ushirika, na wao pia walikuwa dhaifu. Wa aqallu nafaran wa junda, na watamjua ni nani mwenye askari wachache, pamoja na wingi wa vikosi walivyoandaa. Siku hiyo watakuja kujikuta kumbe wako wachache sana, hawana nguvu. Siku hiyo watakapoyaona walioahidiwa, watafahamu hal hum amil mu'minuna almuwahidun, wengi ni wepi? Ni wao washirikina na taifa lao, au waumini na majeshi yao waliompwekesha Allah? Wao na waumini ni wepi wengi? Watajua siku hiyo. Wala shakka anna Allaha nasirun ibadahu almu'minin, na ni jambo lisilo shaka kwamba Allah ndiye mlinzi mwenye kutoa nusra kwa waja wake waumini. Kawapa nguvu duniani, wanaingia vitani Waislamu wachache, wanapambana na vikosi vyenye askari wengi mara tatu au nne zaidi ya wao, na Waislamu wanashinda. Ni kwamba walikuwa wana msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahumul aqwa nasiran wal aktharu adada, waumini ndio wenye kinga kubwa, waumini wana ulinzi mkubwa. Wa aktharu adada, na idadi yao ni wengi kuliko washirikina. Hapa walijiona wao wako wengi na wana nguvu, ndio maana wakathubutu, wakawa na ujasiri wa kusema tutapambana nao kabla hawajapata nguvu ya kutosha, watatusumbua baadaye. Lakini Allah hapa hapa duniani kawapa nguvu wale waliowaona wachache na wakashinda, wakawaangusha. Na hiyo siku ikifika ya kuyaona walioahidiwa, watayakinisha kweli sisi tulikuwa ni dhaifu, alafu tulikuwa tumekosea, na tulikuwa kumbe idadi yetu ni ndogo. Watafahamu siku hiyo. Ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Lianna Allaha maahum wa malaikatahu al-abrar, waumini ni wengi kwa sababu waumini ni wengi na wanakinga, wana ulinzi wa kutosha. Lianna Allaha maahum, kwa sababu Allah yuko pamoja nao. Allah yuko pamoja na waumini. Wa malaikatahu, na malaika wa Allah wako pamoja na waumini. Siku nyingine wanaingia waumini vitani, Allah analeta support, jeshi la malaika linaingia kwenye battlefield, makafiri wanashindwa.
Kwa hiyo idadi ya waumini na malaika wa Allah wanaotumwa kuja kuongeza nguvu, ambao ni malaika wema, ukichanganya nguvu yao inakuwa kubwa na idadi ya askari inakuwa ni kubwa kuliko wale makafiri. Qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Mtume, in adri, mi sijui. Muhammad waambie watu, qul, sema, in adri, mi sijui, aqaribu ma tuadun, hili mnaloahidiwa lipo karibu. Sijui kwamba hili mnaloahidiwa lipo karibu. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mola wangu amelijalia liko muda mrefu mbele ujao, pana miaka bilioni nyingi ndo kije kiyama. Sijui kama hicho kiyama kitakuja karibu ndani ya miaka michache, au Allah kaipa hii dunia umri mrefu wa miaka mingi huko mbele. Sijui. Ni jawabu ya ule mtiririko wa masuala, kiyama kinakuja lini, ayana mursaha, ma yahbisuhu. Watu walikuwa wanahoji, wewe umetuambia kiyama kiko karibu, wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Sasa karibu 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 gani? Mbona hakijaja? Kimekwama wapi? Nani kazuia? Kama wana hamnacho vile. Masuala mengi wanamuuliza Mtume. Sasa jawabu yake akaambiwa waambie hivyo, in adri, mi sijui, akaribu ma tuadun, sijui kama lipo karibu hili mnaloahidiwa. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mola wangu atalipa muda kidogo, dunia iendelee kuwepo, muenjoy. Sijui kama kipo karibu au kitaakhirishwa, kipewe muda mrefu mbele. Qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad waambie watu, ma adri, sijui mimi, hal hadha aladhabu alladhi wa'idtum bihi, sijui kuwa hii adhabu mlioahidiwa kwamba mtaadhibiwa, sijui. Karibun zamanuhu, muda wake kuanzia sasa upo karibu. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mola wangu ataweka muda mrefu mbele ndo ije hiyo adhabu, sijui. Am huwa baidun lahu muda, sijui kama ipo karibu au ina muda wa mbali mrefu uko mbele. Tawila, muda wenyewe sijui kama utakuwa ni mrefu uko mbele. Am yaj'alu lahu rabbi amada, ai maana yake am huwa baidun lahu muddatun tawila, sijui kama hii adhabu mlioahidiwa iko mbali na sasa kwa muda mrefu. Wa ajalun mahdud, na ni muda ambao unajulikana, umewekewa kiwango, ikifika mwaka fulani, saa fulani, patatendeka jambo fulani. Sijui tu kwamba litatendeka kwa muda wa karibu au muda wake uko mbali. Na kila siku wanaozaliwa wanaiona dunia mpya, wanadanganyika nayo, kumbe nayo ndio iko ukingoni. Baada ya mtume huyu hatutumwa mtume mwingine. Baada ya kitabu alichopewa hapatoteremshwa kitabu chengine cha mwongozo. Yaani linalosubiriwa ni hiyo final whistle, firimbi ya mwisho, baragumu. Sasa lini? Hakuna anayejua. La yujaliha liwaktiha illa hu, hakuna anayejua wakati wa kuja kiyama ila yeye mwenyewe Allah peke yake. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, kullama khawafa almukadhibina nara jahannam, kila anapowahofisha wale makafiri, jamani, ogopeni moto, maisha yenu haya na mambo mnayafanya matokeo yake sio mazuri, jihurumieni. Kwa hiyo kila akiwahofisha na moto, wahadharahum ahwala saa, na akawatahadharisha na vitisho vya siku ya Kiyama. Kuna kuja kiyama kwanza, alafu baada ya hukumu waliokosea wanaenda motoni.
Sasa walio hai leo wanatahadharishwa na hayo mambo, wajiandae. Sasa Mtume kila akiwatahadharisha hawa watu, adhharu listikhfafi biqaulihi, wanadhihirisha kejeli, wanamdharau yule anayewatahadharisha kwa maneno na vitendo. Wasaaluhu, na walikuwa wanamuuliza. Kejeli walikuwa wanafanya wakitahadharishwa kiyama na adhabu za motoni, walikuwa wanamuuliza Mtume, mata hadha aladhab, hiyo adhabu unayotuahidi tutaadhibiwa lini inakuja? Haya maneno unayakariri kariri, zamani tumesikia, mpaka leo sie tupo tunafanya mambo yetu, hamna lililotokea. Sasa hii adhabu ipo lini? Kwa hiyo kukithiri kwa kejeli ndiko kulikopelekea apewe jawabu hii. Waambie hivi, qul in adri, waambie mimi sijui. Aqaribu ma tuadun, lipo karibu mnaloahidiwa. Am yaj'alu lahu rabbi amada, au Mola wangu amelijalia lina muda kutoka sasa. Ni maswali yaliokuwa anaulizwa. Mata hadha aladhab, hii adhabu iko lini? Wa mata taqumu saatu, mata taqumu hadhihi saa, na hichi kiyama kitakuja lini? Tunaingizwa motoni lini? Tunaingia motoni? Watu wa Adi walimwambia mtume wao Nabii Hud, sisi wa kuadhibiwa unafikiri? Mana ashaddu minna quwwa, kuna nani mwenye nguvu kutuzidi sisi? Walijiona wana nguvu, wana taifa kubwa, wana nguvu ya kijeshi, uchumi wao ulikuwa mzuri, taifa lao kwa zama zao ni super power. Wasema sisi katika dunia hii atatuadhibu nani unafikiri? Nani anaweza kutuadhibu sisi? Nani ana nguvu kuliko sisi? Walijiona kama wana nguvu sana. Allah akauliza, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Wanajisemea tu hakuna yoyote wa kutuadhibu. Hivi hawaoni kwamba Allah aliyewaumba ana nguvu kuliko wao? Wasijipime na wanadamu wenzao, wanachohofishwa wamuogope muumba wao. Sasa ina maana hata huyo muumba wao wamemuona sasa kawa dhaifu, wao viumbe wamemzidi nguvu. Ishu ni imani. Ukiikana imani, matokeo yako hayatokuwa mazuri. Wewe unasema mimi nitaadhibiwa na nani? Watu hawawezi kukuadhibu wewe mwamba. Je, aliyekuumba na aliyewaumba watu pia ushakuwa umemzidi nguvu? Hakuwezi. Kwa hiyo ni masuala ya aina hiyo walikuwa wanauliza. Mata hadha aladhabu, hii adhabu iko lini? Wa mata taqumu hadhihi saa, na hichi kiyama unachokitangaza mara kwa mara kitakuja lini? Mwaka gani? Tarehe ngapi? Faamarahu Allahu taala, kwa masuala kama hayo ya kejeli ndo Allah akamwamrisha mtume wake an yaqula lahum, awaambie la adri waqtu dhalik, mimi sijui wakati wa kutokea hayo, sijui adhabu ya kuingia nyinyi motoni itakuwa lini, wala sijui kiyama cha kumaliza maisha ya dunia hii kitatokea lini. Hayo mambo yote siyajui, sijui. La adri, sijui waktu dhalika, wakati wa kutokea hayo. Hal huwa qaribun am baidun, sijui kama iko karibu au mbali, sijui ni muda wa karibu au patachukua muda bado, sijui, lakini ili jambo lipo. Aliyelimiliki jambo hilo na anayejua exact time ya kutokea, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, ni yule mjuzi wa siri Allahu subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi, yule mjuzi wa siri Allah subhanahu wa ta'ala, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, na siri zake hamdhihirishi yoyote. Yeye ndo aliyebaki anajua ghaib, na hakuna katika viumbe anayejua hiyo ghaib. Hata malaika hawajui ghaib, ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo haya ni mambo ya siri yako katika elimu yake mwenyewe. Alimul ghaibi, Allah ndiye mjuzi wa mambo yaliyofichikana, mambo ya siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote, hamdhihirishi yoyote. Huwa jalla wa ala, yeye Allah mwenye utukufu na mwenye ukubwa wa cheo. Alimun bima ghaba anil absar, ni yeye peke yake ndo anayejua yale ambayo hayaonekanwi na macho ya wenye macho. Naangalia, lakini macho yana limit. Vitu vingine vimetuzunguka lakini hatuvioni hapa hapa, seuze hivyo vya mbali tena. Kwa hiyo Allah ndo mjuzi wa mambo yaliyofichikana ambayo macho hayawezi kuyaona. Allah yeye ndo anayeona. Wa khafiya anil anzari, na Allah anayajua mambo ambayo yamefichikana mpaka kwenye akili zetu, mengine yanakuwa hata hatuwezi kufanya imagination, anayajua yeye mwenyewe Allah. Fala yutliu ala ghaibihi ahadan min khalqihi, Allah hamfichulii katika viumbe wake ghaibu yake yoyote. Hata malaika hawajui ghaibu. Hamdhihirishii ghaibu yake kiumbe wake yoyote, ila isipokuwa kama ni kudhihirishiwa, kama ni kupewa ghaibu, na sio somo zima la ghaibu wanapewa kiumbe, hapana. Kuna mmoja mawili katika hayo mengi ya ghaibu ndo anapotaka, akiona iko haja anampa mtume wake. Illa man irtada min rasuli, wanaopewa hiyo maarifa ya kujua ghaib ni wale ambao Allah huridhika nao katika mitume. Man irtada min rasuli, yule ambaye Allah karidhika naye katika mitume wake ndo huwa anamdokolea kidogo ghaibu. Illa man ikhtarahu Allahu, ila hupewa hiyo ghaibu yule aliyechaguliwa na Allah. Wartadahu lirisalatihi, na baada ya kuchaguliwa Allah akaridhika naye kumpa risala yake, kwamba huyu kwa zama hizi ndo atakuwa mtume. Wanubuwatihi, akaridhika naye kumpa utume wake. Fayudhhiruhu Allahu ala ma yashau min alghaib, aliyepewa utume Allah humfichulia anayoyataka kiasi ya haja katika masala ya ghaib. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an, la yutli'u Allahu ala ghaibihi ahadan, Allah haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote. Hakuna yoyote katika viumbe wake anayempa maarifa ya mambo yaliyofichikana, illa ba'dha rusuli, isipokuwa baadhi ya mitume huwa wanapewa baadhi ya mambo kiasi ya haja kwa manufaa ya viumbe. Fa innahu, hakika huyo anayepewa baadhi ya elimu ya ghaibu, yutli'uhum Allahu ala ba'dhi alghaibi, huwadhihirishia aliyowachagua mwenyewe na kuridhika nao baadhi ya mambo ya ghaibu. Liyakuna mu'jizatan lahum, anayedhihirishiwa baadhi ya mambo ya ghaibu inakuwa ni muujiza kwake. Na muujiza anapopewa mtume inakuwa ni sehemu ya vipa imara, vipa nguvu vya dawa. Anapewa jambo la ghaib ni sehemu ya muujiza, usaidie kwa watu wanaopingana naye wasiyemuelewa, angalau usaidie waseme, kwa hili hapa tunakubali, hapa hatuna ubishi. Fa inna rusula, kwa sababu hawa mitume muayyaduna bil mu'jizati, wanafikisha ujumbe lakini hupewa visaidizi. Ile miujiza wanayopewa inakuwa ni msaada mkubwa wa kupelekea watu waaminiwe. Nabii Musa pamoja na kitabu, aya za kitabu alichopewa, kapewa muujiza wa fimbo na mkono wake. Kwanza watu wakasema huu uchawi, huyu jamaa kabobea katika uchawi. Wakatafuta wabobezi zaidi kuliko yeye washindane naye.
Kwa kupitia muujiza ule tu wachawi wote wakasujudi, wakasema huu si uchawi, sisi ni magwiji na ifani tunayo kwa muda mrefu, hichi alichofanya huyu sio uchawi, tumemwamini Mungu wake. Wakaporomoka wakasujudi. Wakaambiwa mtanijua mimi nani? Wakasema potelea mbali, la dhaira, fanya unavyotaka, faqdi ma anta qadin, hukumu unavyotaka Firaun. Hichi tulichokiona sio uchawi, tunakubaliana na Mungu wa Musa, amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kwa hiyo muujiza umesaidia, katoa aya, kajenga hoja, kaonyesha dalili, lakini vyote havikusaidia. Muujiza ukasaidia. Wa minha, na katika hiyo miujiza ya mambo ya ghaibu wanayopewa baadhi ya mitume, al-ikhbaru an ba'dhi al-mughayyibat, ni mtume kuzungumza mambo yaliyofichikana, hayajatokea bado, yatatokea muda mrefu ujao mbele. Kutatokea hichi, kutatokea hichi, kutatokea hichi. Watu wanaenda, siku zinakatika, miaka inasonga, inakuja kutokea kama alivyosema. Watu wanapata yakini, alisema mambo haya yatatokea. Ni katika miujiza pia kupewa habari ya jambo litakalokuja muda wa mbele, halafu likatokea kama alivyolisimlia. Ni muujiza, unasaidia kidogo kuweka nguvu ya kiimani kwenye nyoyo za watu wanaotumia akili zao vizuri. Kama qala an Isa, kama Allah alivyotusimlia habari za mtume wake Isa, kawaambia watu wake ambao mwanzo walimpinga, hawakutaka kuamini kuwa huyu mtume, lakini akawaambia wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, nina uwezo wa kukuambieni mlichokula na mlichokiweka hakiba majumbani mwenu. Mkitoka huko kwenu mikoani, wilayani, mkija hapa mbele yangu, sikukuoneni huko mlikokuweko, lakini ukija hapa ninakwambia umekula chakula fulani, na nyumbani kwako kwenye store yako umeweka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hajenda wala hajaambiwa na mtu, lakini anatoa taarifa na zinakuwa ni za kweli. Sasa wewe utafanyaje likitokea jambo kama hilo? Kuna bwana mmoja Maka alikaa pahala faragha, coincidentally hawakupanga, watu wawili tu, hakuna watatu wao. Akasema, Muhammad anatuudhi sana, tumefanya juhudi kubwa, lakini bado ndo kwanza watu wanamkubali, nguvu yake inaongezeka. Kama sikuhofia madeni ninayodaiwa, wallahi ningeenda kumuua Muhammad, lakini mimi hapa kuna madeni nadaiwa, na nina watoto hawa bado wako kwenye umri tegemezi. Wako watu wawili tu. Anayesema hivyo ni mtu hana maisha, si mwenye mali nyingi, na ndio maana anasema ana madeni na watoto wake tegemezi. Lakini mwenzake aliokuwa anazungumza naye ni mtu mwenye maisha yake, ana pesa nyingi. Akaambia, katika siku uliozungumza maneno ya maana leo, na mimi ninakuunga mkono kwa 100%. Kama kikwazo ni madeni, kuanzia sasa hivi tulipoongea, mimi nachukua dhamana ya madeni yako yote, niandikie tu nani na nani anakudai kiasi gani, nalipa. Na watoto wako hata kama utafariki, watakaa pamoja na watoto wangu kama wanangu, hawatokuwa na dhiki. Ukitufanyia hili jambo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Wamepanga watu wawili tu, faragha, hakuna mpita njia alopita akawasikia. Yule bwana alipopewa dhamana ya madeni yake na kulelewa watoto wake, kaingia nyumbani kwake, kachukua upanga wake, kauchovya kwenye sumu. Baada ya kuupasha moto, umetiwa kwenye moto mpaka ukawa upanga mwekundu, ukachovywa sumu. Kwa hiyo sumu Imenyonywa na ule upanga. Ule upanga, yani wewe ukijipendekeza ukakuchora tu umekwenda na maji. Halafu akaufutika kwenye ala yake vizuri, akafunga safari kutoka Maka akaenda mpaka Madina, ndo aliko Mtume. Aende anyemelee kwa siri amuue. Anasema hata kama patatokezea purukushani, mimi nikimchora kidogo tu kwa upanga huu wenye sumu tayari nimemuua. Yule tajiri kule anapita mitaani na furaha siku mbili tatu zile. Bwana, mbona unaonekana siku hizi uko katika mudi ya furaha furaha? Anasema subirini tu dakika sifuri tu mtapata habari ya kufurahisha. Ana hakika yule jamaa anaenda kufanikisha zoezi. Kule alipofika yule bwana akakamatwa, akapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waliomkamata wanasema huyu mtu tumemtuhumu hakuja kwa kheri. Na Mtume akasema kweli hajaja kwa kheri, lakini mwachieni, msimshike kama hivyo, mwacheni na mwacheni na silaha yake. Kaachiwa, kaenda mpumbavu mpole. Mtume akamweka chini, akaambia haya, niambie kilichokuleta hapa nini? Mimi nimekuja kuangalia tu katika mateka mliowateka kwenye vita vya Badri kuna mwanangu. Niambie ukweli, pamoja na kwamba mwanao yuko, lakini kuna jengine ulilolijia. Wewe si ulikaa pahala fulani na fulani ukazungumza kwamba jinsi nilivyowachosha, kama sikuogopa madeni yako na watoto wako tegemezi, ungekuja kuniua. Fulani huyo ulozungumza naye akachukua dhamana ya madeni yako na kukulelea watoto wako. Upanga wako ukautayarisha ukautia sumu, umekuja hapa kwa lengo la kuniua. Sio kweli? Yule bwana pale pale kabadilika, akatamka shahada. Hichi kitu si cha kawaida. Akamwambia wallahi, kuanzia sasa naamini wewe mtume wa Mungu, kwa sababu hakuna yoyote aliyetusikia, na hivyo unavyoniambia ndivyo tulivyofanya, ndicho kilichokuwa na ndilo lililonileta hapa. Basi akabaki pale, akawa ni mtu wa kusoma madrasa. Kule jamaa anatangaza, subirini siku mbili tatu hizi, siku hizi hizi mtapata tukio la ajabu. Kila siku zikenda, anaona jamaa anachelewa tu, kumbe mwenzake keshabadilika zamani. Sasa hizi ndo miujiza, hizi ndo habari za ghaibu. Tukio limepangwa Maka, far distance kutoka Madina. Alipofika mtume amempa taarifa yote, kwa sababu na yeye ndo analetewa, ni kujulisha kwamba huyu kweli mtume anashushiwa wahi. Inafahamika hiyo. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa ana maajabu kama hayo, na Allah akayanukuu kwenye Qur'ani, kawaambia watu wake, wa unabiukum, mimi nina uwezo wa kukupeni taarifa, bima taakuluna, ya mlichokula. We bwana umekula ugali maharage, na nyumbani kwako kuna akiba hii na hii na hii na hii. Wama tadakhiruna fi buyutikum, aya 49 kwenye suratu Al-Imran. Kwa hiyo Allah hutoa ghaibu yake, elimu yake ya ghaibu, akampa kiasi fulani aliyeridhika naye, aliyemchagua kuwa mtume. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, huyo mtume anayepewa ghaibu anakuwa chini ya ulinzi, Allah anamlinda. Manake ukipewa vitu vya tunu, maadui hawawi binadamu peke yao. Ibilisi naye pia hutaka kuplay part yake, roli yake, afanye kitu cha kuharibu hapo. Kwa hiyo aliyepewa hichi kitu cha tunu analindwa isije ikatumiwa vibaya. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, ay maana yake fa innahu ta'ala, huyo Allah mtukufu aliyempa ghaibu mtume wake, yursilu min amami rusul, hupeleka kwa mitume wake mbele zao, wa min khalfi, na nyuma zao, malaikatan wa harsa, wanakuwa na ulinzi wa malaika, walinzi wenye nguvu.
Haingii shetani hapo, haingii jini hapo, haingii binadamu. Wako chini ya ulinzi, wanalindwa. Yahfadhunahu min aljinni, ulinzi huu wa malaika, huwa malaika hao wanamuhifadhi huyu mtume na shari za majini, wale watoto wakorofi wa Ibilisi. Wayuharisunahu fi dhibti ma yalqihi taala ilaihi, walinzi hawa anaowekewa mtume wanamhifadhi mtume huyu katika kudhibiti kile anachopewa na Allah. Maana hata mitume wakishushiwa wahi, majini hutaka waingilie kati ya ule wahi. Kapewa wahi mtume, waambie hivi, waamrishe hivi, wakataze hivi. Sheitani hutaka kabla huyu mtume hajatamka alichotumwa amtamkishe tofauti, ule ujumbe ufike kwa watu in negative sense, sivyo ilivyotakiwa. Sasa malaika wanakuwa wanamlinda huyu mtume, majini wasiweze kuingilia kati wahi yaliyotumwa ufike kama ulivyotakiwa. Wanamhifadhi mtume kudhibiti kile alichopewa katika wahi, akifikisha alikotumwa kama kilivyotakiwa kifike. Ndio ulinzi anawekewa mtume. Yahrusunahu, malaika huwa wanamlinda mtume fi dhibti ma yalqihi taala, katika kudhibiti kile anachopewa na Allah mtukufu, ilaihi, kwenye kufikishiwa mtume huyo, min ilmi alghaibi, katika ilmu za mambo ya ghaibu, mambo yaliyofichikana. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, fa innahu taala, hakika ya Allah mtukufu, yursilu min amamihi wa min khalfihi harasan, huwa anapeleka mbele ya huyo mtume na nyuma yake ulinzi au walinzi. Mbele kuna guard na nyuma kuna guard. Wa hafadha, hupelekewa wanaomhifadhi walinzi, yahfadhunahu min aljinni, hawa walinzi wanakuwa ni malaika wanamhifadhi huyu mtume asichezewe na majini. Liyalama, anafanya hivyo ili Allah afikishe ujumbe wake utambulike. Liyalama, Allah atambulishe, awatambulishe waja, an qad ablaghu risalati rabbihim, kile kitu safi walichopewa wakakifikisha kama ilivyotakiwa. Waliofikishiwa watajua kwamba alichotufikishia huyu mtume kweli ni ujumbe kutoka kwa Mola wake. Liyalama, ili watu wajue, watakapofikishiwa kitu safi kabisa hakijachakachuliwa, watu wenye akili watajua an qad ablaghu risalati rabbihim, hawa mitume wametufikishia ujumbe uliotoka kwa Mola wetu. Liyalama Allahu, ili Allah atambulishe kwa viumbe wake, ilma dhuhuri, ufahamu ule unaokuja karibu katika akili ya mtu, unaozingatika moyoni mwake. Watajua watu, fa innahu taala, kwamba yeye Allah mtukufu, alimun bima kana wa ma yakunu, Allah anajua yaliyokuwapo zamani na yanayoendelea kuwepo na yatakayoendelea kuwepo. Anna rusulahu, kwamba hawa mitume wake aliyowatuma alkiramu watukufu, qad balaghu anhu wahyahu, wamewafikishia viumbe ardhini wahyi unaotoka kwa Allah. Watu watajua hawa mitume wamewafikishia wenzao ujumbe waliopewa kutoka kwa Allah. Kama auhahu ilaihim, kama alivyowapa, kasoma kuwasomea watu kitu kama alivyopewa. Mahfudhan, kitu hichi alichopewa kimehifadhiwa, hakijaingiliwa kati, kukorofishwa korofishwa, kubadilishwa badilishwa maana. Mahfudhan min aziyadati wa nuqsan, ujumbe aliopewa mtume unakuwa umehifadhiwa, usiongezewe chumvi wala usipunguzwe maana. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, Almaana, maana ya aya hii, liya'lamu an qad ablaghu risalati rabbihim, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim, maana yake anna Allaha yahfadhu rusulahu, Allah huwa anawahifadhi mitume wake, bilmalaikati, kwa kuwaletea ulinzi wa malaika, liyatamakanu min adai risalatihi, ili wawe stable katika kufikisha ujumbe wa Mola wao aliyowapa. Wayahfadhu ma yanziluhu ilaihim min alwahyi, na kwa kuleta ulinzi wa malaika Allah huwa anakilinda, anakihifadhi kile anachowateremshia mitume wake katika wahi aliyoleta, kifike salama na kifikishwe kunakohusika salama bila ya kuharibiwa. Lialama, ujumbe ukifika safi bila ya kuharibiwa, Allah anakuwa anawatambulisha viumbe wake waliofikishiwa ujumbe, an qad ablaghu risalati rabbihim, kwamba hawa wajumbe walichokitoa ni kitu safi, hichi kweli hakika kinatoka kwa Allah. Na ukizungumza maneno yaliyokuwa yana maana tata, watu wenye akili zao timamu watasema maneno haya hayawezekani kuwa yanatoka kwa Mungu, huyu muongo anatudanganya. Lakini maneno yanayotoka kwa Mola muumba kweli huwezi ukayatia kasoro. Kuna mtu siku moja alikuwa anasoma Qur'ani, na wakati anasoma Qur'ani akapita Bedui. Bedui ni mtu wa mashamba huko nje ya miji yenye ustaarabu, kwa hapa kwetu tunaweza tukamwita mshamba. Kwa hiyo Bedui kakaa anamsikiliza yule bwana, akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Bedui basi akamwambia tu, wallahi ma hadha alquran, hii sio Qur'ani ulosoma. Sasa sio Qur'ani, aliyesoma ana hakika akasoma aya. Bedui akasema hiyo sio Qur'ani bwana, nakataa kabisa, sio Qur'ani. Yule msomaji akajua kwamba kafanya makosa, anajua lugha, haya si maneno sahihi, Mungu hawezi kusema hivi. Lakini kilichokuwa kimeletwa safi, kikikaa kwenye akili iliyo salama, mtu anajua sasa haya maneno yameenda shule, kama wanavyosema watu, maneno yamenyooka hivi. Kwa hiyo watajua watu hawa wajumbe wao, mitume wao wamewafikishia sahihi ujumbe kutoka kwa Mola wao. Ma'al ilmi bi annahu ta'ala ya'lamu al-ashya, pamoja na kujua kwamba Allah mtukufu anajua vitu vyote hapa duniani, anajua kila kitu. Kabla kauniha, kabla hakijawa yeye Allah anajua. Sisi anatufahamu kabla hatujafa nani wa peponi nani wa motoni. Hatujafa, kila mmoja anamjua, huyo anamalizia vipi, huyo anamalizia vipi. Anayajua mambo mengi Allah kabla hayajatendeka, qat'an. Hivyo ndivyo ilivyo, la mahala, na haitokuwa tofauti na hivyo. Anajua kila kitu. Wa ahata bima ladaihim, Allah ameyazunguka mambo walionayo watu wanayoishi nayo mbele yao. Yani ahata ilmuhu bima inda rusuli, ilmu ya Allah imeyazunguka mazingira walionayo mitume katika maisha yao. Anawafahamu juu chini, chini juu, nje ndani, ndani nje.